Mmenielewa? Kuna hivi vikofia vyeupe vifupi vifupi, vingine viko kama vya mapapa, vya maaskofu. Hizi kofia usije ukajivunia una kofia ati wewe ni katika wacha Mungu. Ukionekana umevaa kofia namna unaonekana sufi. Hizi kofia wenyewe mafundi Mayahudi, na zinauzwa katika soko la Mayahudi. Mmenielewa? Ni kitu ambacho nilikuwa sijawaambia, leo ndio nawaambia. Na kuna kofia nyingine ni vipande, wenyewe Mayahudi kwa imani zao za Kiebrania zina namna ya ucha Mungu na watu wema, vikofia vile. Hii mara ya pili nimpeleka mtu mmoja, nikamwambia unaziona hizo kofia? Akamwambia ndio. Unazifahamu maana yake? Akamwambia hapana. Nikamueleza, akasema subhanallah. Nikamwambia ndio zimejaa kofia kama hizi katika soko la Mayahudi, hutozikuta hizi. Kwa hiyo kuna kofia hizi nyeupe na kuna kofia nyingine zinakuwa na mistari meupe na meusi, mnakumbuka? Si zipo hizi? Sawa. Chanzo za zile kofia zinatoka katika soko la Mayahudi. Ukitoka katika soko la Mayahudi, upande wako wa kulia ndio kuna msikiti wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Alipokwenda kuikomboa Aqsa, akakataa kuingia katika hekalu lao, akamwambia mimi siingii, mtakuja nyinyi huko kwa sababu nimeshaichukua Aqsa. Wakamfuata pale na pamejengwa msikiti wa Umar unaswaliwa. Hakuna Yahudi anayemzuia Muislamu kuswali katika ule msikiti. Sasa hakuna Yahudi anayemzuia Muislamu. Almuhimu ukiingia, na kwa sisi tunaotoka nje, unakuwa na kitambulisho hapa, unakuwa na kitambulisho na visa, na visa zao hawapigi kwenye pasipoti. Nikikupa pasipoti yangu hutoona muhuri wa Israeli, hutouona. Na kinyume, kama ingekuwa kuna muhuri nisingeingia nchi za Kiarabu tena. Wana visa zao special, mimi ninayo special. Lakini yale maeneo yote ya historia, ni kuambieni Waislamu, wallahi wallahi wallahi, tumekwenda mpaka nyumbani kwao Mama Mariam alikozaliwa, kwao kwa mzee Imran, nyumba bado ipo, jumba la zamani, isipokuwa mlango tu umefungwa. Na mlango ile kwa ile mwaka 2019 ulikuwa ni wa rangi ya kijivu kijivu, lakini pameandikwa pale marufuku kuingia ndani, hawafungui sababu ipo chini ya Mayahudi. Na upande ukitoka kwa nyumbani kwa Mama Mariam kwa mzee Imran, ambayo ni kwa babu yake Isa mzaa mama yake, kuliani kuna makaburi kama hapa na kwenda Haramain, yanaitwa Maqbaratur Rahma, makaburi ya Waislamu watupu, na wanazikwa leo kesho. Hakuna Yahudi anayezikwa pale. Twendeni tukaone wenyewe, tusifungwe kamba na media. Sawa, ndio maana wanasema mtu ambaye anayejitambua siku zote anakuwa mgomvi wa watu wenye kusema uongo. Sawa, sasa mimi huwezi kunidanganya. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah kwa kumuongoza baba yangu akatoa shahada, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Nikazaliwa katika Uislamu, nikaisoma Qur'an. Na anakufa mimi nina akili zangu, nipo madrasa. Mwishoni alikuja katika ndoto ameshika fimbo, baada ya kufariki miezi mitatu, akashika fimbo akanambia, Hashim, usiache kusoma Qur'an. Akanipiga fimbo nikalia, sijamuona tena huu mwaka zaidi wa 40. Baada ya kuniambia usiache kusoma Qur'an, madrasa mwanangu, nikishika alif nishafika yeye, alif nishafika yeye, nikienda huko mubtada na khabar, nikienda huko jumla ismia, jumla fi'liya, hurufu jar, nikienda huko mpaka nimefika huko. Usiache kusoma. Allah alishajua kwamba huyu akisilimu huyu mwanaye atafika huko. Alafu naona fahari sana mimi nyumbani kwao Rasulullah alikozaliwa na Mama Amina, mimi nimeshaingia mara tatu Makka, nyumbani kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam mara tatu. Sasa ndugu zangu, haya yote, fadhila hizi zote zinarudi wapi? Zinarudi katika uongozi wa msikiti wa Makonde. Wameshapanga kila inapofika Shaaban Kuna shekhe anakuja adhuhuri anatoa darsa, shekhe anakuja alasiri anatoa darsa, Ramadhani hivyo hivyo, adhuhuri alasiri. Waislamu faidikeni na neema hizi. Wao kama uongozi wameondoa dhima. Sasa midhali wamekuwekeni haya, kila mtu aondoke na faida, kila mtu aondoke na faida, ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kwa nini nimesema waliposwali mitume na mimi nimeswali? Sawa. Je, kuswali waliposwali mitume ni vibaya? Hapana. Waliposwali watu wema, sawa. Kwa mfano tumekwenda Jordan, sawa, katika maeneo ambayo wamefika masahaba. Tumekwenda katika, ndio maana Imam Bukhari katika Sahih Bukhari, Imam Bukhari kuna mlango anauita qala al-Bukhari rahimahullah babu al-masajid allati ala turuq al-Madina wal mawadhi' allati salla fiha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Katika Sahih Bukhari, Sahih al-Bukhari, kuna mlango unaoitwa babu al-masajid, mlango unaoelezea misikiti allati ala turuq al-Madina, misikiti ambayo ipo njiani katika mji wa Madina, wal mawadhi' allati salla fiha an-nabiy, na maeneo ambayo mtume alisali pale. Bukhari anasema hadathana Musa ibn Uqba qala ra'aytu Salim ibn Abdullah ibn Umar ibn Khattab yataharra amakina min at-turuq fayusalli fiha wa yuhaddithu anna abahu kana yusalli fiha wa annahu ra'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yusalli fi tilka al-amkina. Imam Bukhari anasema hadathana Musa ibn Uqba, amesimulia hadithi hii, riwaya hii Musa mtoto wa Uqba. Huyu Musa mtoto wa Uqba anasema raaitu Salim ibn Abdullah, nilimuona Salim mtoto wa Abdullah ibn Umar ibn Khattab. Kwa hiyo huyu Salim ni mjukuu wa Umar ibn Khattab, na mtoto wa Umar hapa ni nani? Ni Abdullah. Sasa huyu Salim anasema amemuona Abdullah yataharra amakina min at-tariq, anapatolea anapapa kipaumbele katika njia, fayusalli fiha, anasali. Kila alikuwa anasafiri na baba yake, kila akifika pahala anasali njiani Madina. Akishasali pale, wayuhadith, kisha anawasimulia kwamba kwa nini mimi nimesali hapa, anna abahu kana yusalli fiha, kwamba baba yake vile vile alisali hapa, kwamba baba yake Umar bin Khattab na Abdullah bin Umar waliswali hapa niliposwali mimi. Wa annahu raa an-nabiyya yusalli fi tilka al-amkina, na yeye naye anasema nimemuona mtume anaswali katika maeneo haya. Hiyo ni katika Sahih Bukhari. Kwa hiyo sehemu ambazo masahaba mitume wamekwenda wakasali, mimi ninasali katika maeneo yale. Kwa sababu gani? Ni maeneo ambayo Rasulullah sallallahu alayhi wasallama alisali katika yale maeneo. Ndugu zangu, kwa siku yetu hii ya leo, sehemu yetu ya pili hapa, huu ni mwezi wa Shaaban. Mwezi wa Shaaban una matukio katika historia, naomba tujue leo, manake Waislamu wengi tuna historia ya wachezaji. Sawa, wachezaji wa Simba, Yanga, Liverpool, Man U, Manchester, Chelsea, Arsenal, sijui nini, wengine watu wa wrestling wakina John Cena, Big Punish, mtu anajua historia zao. Wengine wanakuwa anawajua watu wa hip hop, anajua historia yake, lakini Muislamu hajui historia ya Uislamu wake. Na ndio maana kwa sababu tumekosa kufuatilia historia yetu, ndio maana Waislamu tunadanganywa sana sana, na ndio maana tunaambiwa mwanadamu wa kwanza ni nyani, kwamba asili ya mwanadamu wa kwanza ni nyani, si ndivyo tunavyoambiwa? Na watoto wetu si wanafundishwa hivyo shule? Ni sahihi? Eti hapa msikitini nani anakubali kwamba babu yake ni nyani? Anyoshe mkono. Nani anakubali babu yake nyani? Ha? Mimi ninasema huyu mwenye nadharia hii kwamba asili ya wanadamu ni nyani, kwanza yeye mwenyewe ni nyani. Na maticha, walimu wanaofundisha watoto wetu ndani ya nchi hii, wanaowafundisha watoto wetu asili ya mwanadamu ni nyani, hao walimu nao nyani. Na walioandaa syllabus hii wao manyani, na walioandaa scheme of work hawa asili ya mwanadamu ni nyani, nyani.
Na teacher anapoandaa lesson plan, kwa Kiarabu inaitwa khutatul dars, anapoandaa kwamba leo topic, leo tunataka kuzungumzia asili ya mwanadamu ni nyani, yeye mwenyewe nyani. Unaposema asili ya mwanadamu ni nyani, maana yake mzee Adam mwenyewe alikuwa ni nani? Hii ni kufuru. Tunasema hapana, hapana, wao ndio manyani, wao ndio manyani. Sasa katika moja ya matukio ya kihistoria katika mwezi wa Shaaban, matukio ya kihistoria ni tukio la vita inaitwa Ghazwat Bani al-Mustaliq au al-Muraisi. Mustaliq au al-Muraisi. Vita hii imetokea tarehe 2 Shaaban mwaka wa 6. Leo tarehe ngapi leo Shaaban? Tarehe 2. Ajua, unaona. Leo ni Shaaban 2 mwaka 1446, na vita hii ilitokea tarehe 2 Shaaban mwaka wa 6, lakini leo tunalizungumza tukio hili ni mwaka ngapi? Mwaka wa 1446. Tumeelewana vizuri? Sababu ya hii vita, kwa nini Mtume alikwenda kupigana hii vita? Kabila la Mustaliq hawa walipanga mkakati, tajammau liharbi nabii sallallahu alayhi wasallam biqiyadati al-Harith ibn Abi Dirar Abu Juwairiya zawji nabii. Huyu anaitwa al-Harith bin Dirar. Al-Harith ibn Abi Dirar alipanga mkakati kwenda kumpiga vita Mtume, kwamba tukamuue Mtume. Huyu alikuwa ni baba yake Juwairia. Kabla Mtume hajamuoa Juwairia, Waislamu mnanielewa historia, kabla Mtume hajamuoa Juwairia na kabla Juwairia hajasilimu na baba yake huyu bado hajasilimu, walikuwa bado ni ahlul jahiliya, ni majusi, ni wapagani. Sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaandaa masahaba 700, wakajitokeza masahaba 700, wakasema tunakwenda kumuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakatoa sadaka ya farasi kama ndiyo vyombo vya uchukuzi, yani kama vile vifaru, farasi 30, farasi 30 wakatolewa pale. Maana yake ni kwamba kama vile linatokea jambo la msikiti, jambo la kheri, anatokea Muislamu anasema mimi nitatoa gari na mafuta, mwingine anasema mimi nitatoa gari na mafuta, mwingine anasema mimi nitatoa jambo fulani. Masahaba wametoa farasi 30, na maana kwa sasa hivi ndiyo magari. Na ukija ukilizungumza sasa hivi unasema ah, mashekhe wale pale kila siku wanazungumzia habari ya hela tu, magari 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 magari. Mtihani mkubwa, mtihani. Sawa. Sasa wakaondoka hao Muqatil Bani Mustaliq, wakawa wanakuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amewafuata kutoka Madina kwenda hapa katika mji wa Muraisi ni kilomita 240. Muraisi kuna sehemu ya maji, na walipofika pale Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna kabila lilikuwa na vile vile kuna kijiji kinaitwa As-Sulaim. Sawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika pale akawa amefika pale, alipofika pale akawa amesimama pale, akawa amemkabidhi bendera kama kiongozi mkuu wa jeshi Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, na akawa anasaidiana na Saad ibn Ubada radhiyallahu anhuma. Ndugu zangu, nikwambieni kitu kingine msichokijua, naomba mchukue kuanzia leo. Mji wa Madina, mimi nimerudi tarehe 1 mwezi uliopita Januari, manake nimeanza kwenda umra kuanzia mwezi wa 9, wa 10, 11, 12, mwishoni nikawa nimeondoka tarehe 24 Dar es Salaam, nikarudi tarehe 1 Januari. Madina mitaa yote takriban imewekwa majina ya masahaba, majina ya masahaba, majina ya wakeze Mtume radhiyallahu anhum, majina ya wajukuu zake Mtume radhiyallahu anhum. Sasa huyu Saad ibn Ubada, ipo barabara inaitwa Shari ibn Ubada, Shari Saad ibn Ubada, kama vile vile kuna Shari Abu Umama. Sasa wakawa Abu Bakar amepewa bendera na huyu Saad bin Ubada.
Mtume akaenda akawavamia ghafla kabla wao hawajaondoka pale. Ikawa imetokea vita kati ya Mtume na masahaba na wale Bani Mustaliq, masahaba 700 radhiyallahu anhum wamekwenda na Mtume, wametembea kilomita 240 wakiwa na farasi 30. Walipofika pale Bani Mustaliq, waliposikia Mtume amekuja na jeshi, faharaba man haraba minhum, wakakimbia. Wakutila minhum, wakawa wameuawa katika wale Bani Mustaliq waliuawa 10. Watafala Rasulullah wanaqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amwalahum wa nisaahum wa abnaahum, Mtume wakawa wametekwa watoto wadogo na akina mama wakatekwa wote. Masahaba waliuawa ngapi? Istushhida rajulun wahid min as-sahaba, mtu mmoja katika masahaba ndiye aliyeuawa radhiyallahu anhu. Sasa katika wale mateka waliotekwa, katika wale wanawake, kana min jumlati sabi Juwairia bintu al-Harith, katika wale waliotekwa ni Juwairia mtoto wa huyu Harith, ambaye yeye ndiye aliyekuwa anachochea vita ya kumuua Mtume, na huyo binti alikuwa bado ni mdogo, yani ana umri wa kubaligh. Aslama abuha, baada ya yule Harith kutekwa akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, akaslimu. Watazawaja Rasulullah baada ma aslamat, Mtume akamwoa Juwairia baada ya baba kuslimu, na Juwairia akasema baba yangu midhali ameslimu na mimi ninatoa shahada. Mtume akawa amemuoa sallallahu alayhi wasallam, akawa amemuoa. Fakanat sababi itaq jamii sabaya min Bani Mustaliq, kuwa amesilimu yule binti na akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema hawa mateka wote waachwe huru, asidhuriwe mmoja, asipigwe, asifanye chochote, kila mtu aondoke na chake. Wakawa wamekuwa Waislamu. Hii ni vita inaitwa Ghazwat Banil Mustaliq au Muraisi, imetokea tarehe 2 mwezi wa Shaaban mwaka wa 6 wa Hijra, lakini kwa leo ni mwaka 1445. Na sisi leo katika msikiti wa Makonde tumeanza darsa letu tarehe 2 ambapo ndio siku ilitokea hii vita katika mwezi huu wa Shaaban. Ndugu zangu katika imani, la mwisho nizungumze ni kuambia kitu kimoja. Huu mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao masahaba walikuwa wanajiandaa sana kufanya mambo mema, na ndio mwezi ambao matendo mema yanapandishwa. Tujitahidi, tujiandae, tujitahidi, tujiandae kufanya mambo mema ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah atujalie katika hayo, atufungulie mambo yetu, atunyoshee mambo yetu, atuletee kheri na baraka katika nchi yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe afya njema sisi wote katika maisha yetu. Kuna wagonjwa wenzetu wako mahospitali, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa walioko majumbani, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa wengine walioko jirani na msikiti wa Makonde, wapo ndani, wanamume, wanawake, watoto, watu wazima, vijana, ni wagonjwa, Allah awape afya njema. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hospitali zote za Tanzania, Mwenyezi Mungu awape afya njema wagonjwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe neema ya amani katika Tanzania, atupe amani na utulivu katika Tanzania. Tunamwomba Allah atupe amani, neema ya amani ya utulivu katika Tanzania. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe afya njema rais wetu, mama yetu, kiongozi wetu, Mama Samia Hassan Suluhu. Allah ampe afya njema yeye pamoja na familia yake, ampe afya njema yeye pamoja na baraza lake la mawaziri. Allah ampe afya njema yeye pamoja na timu yake ya watu wote wa usalama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awape afya njema madaktari wote hospitali, waendelee kuwashughulikia wagonjwa walioko katika mahospitali. Allah atufungulie riziki zetu, Allah atufungulie baraka zetu. Wale wenye dhiki Allah waondolee dhiki, na wale wenye matatizo Allah waondolee matatizo. Allah atupe baraka, tukutane tena katika mwezi kama huu. Mwenyezi Mungu atufikishe mwezi wa Ramadhan. Allah atufikishe mwezi wa Ramadhan.
Allah atufikishe mwezi wa Ramadhan. Allah aweke baraka na kheri na afya njema kwa uongozi wote wa msikiti wa Makonde. Wale walioko hai Allah awape afya njema, awaongezee umri mrefu na awape baraka katika maisha yao, na wale waliokwenda akhera Allah awape afya njema, na wale waliotoa ardhi hii ijengwe msikiti Allah awaweke kheri, awaondolee mazito kaburini na awaonyeshe mema yanayofanyika hapa katika msikiti wa Makonde. Nakuombeni ndugu zangu, wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.